Asante sana. Nipo na moja kati ya viongozi ambao wameendesha mafunzo kutoka ndani ya manispaa ya Sumbawanga mjini. Anataka tuelezee jinsi walivyopokea mafunzo hayo na jinsi watakavyoweza kupata manufaa kutokana na mafunzo ambayo wamepata siku ya leo. Ukiwa kama mwongozaji wa mafunzo, hebu tuambie ni jinsi gani wameweza kuyapokea, mapokeo yao yakoje wananchi katika mafunzo ambayo wamepata siku ya leo.
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Engineer Sebastian Kiyoyo, ni engineer mtaalamu wa masuala ya zana za kilimo, niko ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo leo ni siku rasmi kwa ajili ya mafunzo, na mafunzo hayo ni mafunzo kwa ajili ya matumizi ya zana za kilimo. Na zana hizo tunazozungumzia ni matrekta, pawatila pamoja na vifaa vyake. Kwa hiyo leo ni mafunzo ambayo yanawajumuisha wale wote walioweza kukopesheka haya matrekta, na pili madereva wao ambao wamewaleta na mafundi waliopo katika eneo letu hili. Kwa hiyo mazoezi ya mafunzo haya yatawasaidia sana wao kutambua baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinawakuta mafundi, zilikuwa zinawakuta madereva na pamoja na wamiliki wa zana hizi wakiwa kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo matatizo madogo madogo yanawafanya waweze kutatua matatizo yao kwa haraka. Na wananchi wamepokea kwa ujumla, na wao waliopo kwenye mafunzo kwa kweli wengi wamekiri kwamba mafunzo haya baadhi ya vitu vingi sana walikuwa hawavipati, walikuwa hawavifahamu. Kwa hiyo yamewaongezea uwezo mkubwa, na sasa wanaona wanazidi kufunguka na kuwa na uelewa mkubwa zaidi.
Asante sana. Changamoto kubwa labda ulioipata, uliiona labda ni ipi?
Changamoto kubwa si kubwa kivile, kwa maana ya kwamba waliokuja wengi wao ni waelewa sana wa masuala ya uendeshaji wa zana hizi. Kwa hiyo ni semina ambayo inawaongezea tu kwa kiwango fulani kutoka pale ambapo walikuwa wanaelewa wao.
Asante sana. Ukiwa kama injinia wa vifaa vinavyotumika katika swala zima la kilimo, mtasaidiaje ili hata wale wakulima wenye uwezo wa hali ya chini kuweza kupata vitu kama hivyo?
Kwanza kwa sasa kwa hao ambao tayari wana nafasi ya kukopesheka, tunachowaelekeza ni kwamba wajitahidi hizi trekta ambazo wanazo, hizi pawatila ambazo wanazo, waweze kuwakodishia watu wengine waweze kuzitumia, ili kila mmoja aweze kuona faida ya kutumia trekta tofauti na kutumia jembe la ng'ombe. Kwa hiyo atakapoanza kujua faida ya kutumia trekta, ndipo atakapoanza kuhamasika na yeye siku za usoni aje anunue trekta. Kwa ujumla, mifumo ya ukopaji wa matrekta haya ni rahisi sana kulinganisha na mifumo ya hapo awali, kwa maana kwamba wakulima wanahitaji kutoa down payment kwa kiwango kidogo sana, na kiwango kinachobakia kinalipwa ndani ya miaka 3. Kwa hiyo kwa hili tu bado linamwezesha mkulima kuweza kukopesheka hata yule wa hali ya chini.